Farm. Niko hapa na mteja wangu Mzee Meku.
Eh.
Meku au Mushi au Ngoi?
Meku mtoto wa Chagani.
Mtoto wa Uchagani amechukua hapa vifaranga 30 ndo anaenda kuanza mdogo mdogo, vitu vyenye viwango.
Naenda kupambania. Eh.
Itakuwa naye bega kwa bega kuhakikisha hapati changamoto yoyote. Bruda, eh?
Ufugaji unalipa wazee. Ufugaji unalipa.
Ufugaji unalipa sasa kidogo kidogo, eh?
Eh. Kidogo kidogo hata ukianza na faranga wawili unapambania.
Wawili wanapambania kombe.
Eh.
Haya, bruda ni sehemu maalum ya kulelea vifaranga. Wewe mdogo unataka kuanza alafu unakuwa mnyonge, usipate shida. Hebu ona hiki kiboksi tu kidogo simple kama hivi.
Alafu kimechanganyikana faranga kanga manga.
Hii sehemu ya sehemu ngoja basi na wewe ushaonaga mtu anaongea kwenye TV na anaingiliwa na wewe maneno. Hapa unaweka vifaranga na hivi vyombo vya kulishia kuku chakula. Kwa hiyo faida ya chombo hiki, chakula hakimwagiki, lakini hapa tumewekea maji na vitamini, na hii ni taa maalum kwa ajili ya kulelea vifaranga, tofauti na ile taa ya kizamani inayoungua. Hii haiungui. Hiki ni kibruda sasa, kiboksi. Mtu anaanza mdogo mdogo kama hivi, lakini maisha ya gari. Baada ya muda ndo anakuwa na huo mjengo, banda la nguvu. Unawaambiaje watu wanataka kufuga lakini wana mashaka wajue waanzeje anzeje?
Waje kwa Mwalimu Kuku.
Ehe.
Mwalimu Kuku ndio kila kitu. Mimi nilianza na faranga hao wawili.
Ehe.
Sasa hivi nimepambania nimefika 30 na mpango wa kufika faranga 100.
Okay, mdogo mdogo bana.
Eh, poa bwana ndugu yangu.
Kuhusu chanjo, ushauri nini nini, tutakuelekeza mambo yote. Hivi ni vichotara.
Ah, poa.
Tufuge kuku ambao wanakuwa haraka, wanabadilika. Chakula kikiisha bandani, kuku kabadilika. Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku bruda. Kwa hiyo hapa sasa wanavyozidi kuwa wakubwa, baadaye tutawatoa kwenye boksi, tutawaachia katika eneo lote hili. Tuko pamoja kibiashara. Mzee Meku anaenda kuanza kazi chap.
Eh.